Tupo kwenye zoezi la ukaguzi la wateja wetu. Leo hii tuko maeneo ya Kariakoo, mtaa wa Agrey na mitaa mingine ya jirani na Agrey. Tumefanikiwa kuwakamata wateja wawili wanaohujumu shirika kwa sababu mita ambazo wanatumia hazinunui umeme, badala yake wanatumia umeme bure. Tumewakatia umeme, lakini pia hatua nyingine za kisheria zimechukuliwa. Naomba tujue kwamba zoezi hili ni endelevu na lazima kila mteja tutamfikia. Kama kuna mtu ambaye ana changamoto yoyote kuhusu mita yake hainunui umeme, basi tunaomba afike kwenye ofisi ya TANESCO ambayo ipo karibu ili kutoa taarifa.
Sisi huwa tunanunua umeme hapa, lakini huu umeme tunanunua kupitia Playlist. Ile ukiingia kwenye menu ya kununua umeme, unaenda kwenye kulipia bili, inaingia namba ya kampuni ambayo ni ya Playlist, afu unaingia submita yako, unaingiza. Then unaingiza kiasi. Alafu wanakuletea message ya umeme ambayo inasema muhimu kuanza kuweka mita kwenye luku ya TANESCO. Kwa hiyo tunaenda kuweka reception pale mita za nani, namba za TANESCO. Baada hapo tunaweka passcode ambazo tunaingiza kwenye ile mita ya Playlist, then umeme unawaka kwenye kibanda chako. Kila mtu waga ananunua kutokana na mita namba yake ya Playlist ile, ndio huwa tunafanya hivyo.
Mwenye nyumba hii ana mita zake private, ni mali ya mwenye nyumba. Huyu mwenye nyumba ana mfumo wake wa kuuza ruku, anaiba kwenye TANESCO pale unakuwa ni free. Kwa hiyo anauchota anawauzia hawa wapangaji wa machinga hawa. Kwa hiyo machinga hawa wanaibiwa direct. Kwa hiyo huyu anaiba sehemu mbili, anawaibia hawa kwa kununua kwake, analibia shirika, anawasupply hawa bure.
Hizi utaratibu wa kuchunguza majengo ufanyike mara kwa mara, kwa sababu mimi binafsi hata leo nilivyoona TANESCO amefika ndo nimeshtuka, kuna nini? Nilikuwa sijui kama tunaiba umeme au hili jengo wanaiba umeme, kwa sababu mimi almost kila mwezi lazima ninunue umeme wa 10,000 na natumia ndani ya mwezi mmoja tu. Tena waga naambiaga jirani yangu, mbona hapa tukinunua umeme wa 10,000 unawasha tatu, lakini mwezi mmoja umeme wa 10,000 umefanyaje? Umekwisha. Hatuoji sana, wakati mwingine nasema labda ni service charge za TANESCO, kwa sababu unakuta unakatwa makato.
TANESCO tunayaangaza maisha yako.